Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Msanii Diamond Platnumz azungumzia mipango yake ya kukuza mziki nje ya mipaka ya Afrika. Baadaye, serikali ya Somalia yaondoa marufuku ya miaka miwili ya usafirishaji wa mirungi, yaani miraa, kutoka Kenya. Na kisha uchunguzi kuhusu madai ya kufichwa kwa vifo vya wafanyikazi wahamiaji nchini Qatar. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Iwapo wewe ni mwanamuziki, njia moja ya kuhakikisha sanaa yako inatamba zaidi ni kujiunga na lebo yenye tija. Baadhi ya lebo kubwa duniani za muziki kama vile Universal, Sony, Virgin na Warner Music zimekuwa zikiwekeza katika wasanii na muziki wa Afrika. Hii imesababisha muziki wa bara hili kutambuliwa zaidi duniani. Licha ya kuwa baadhi ya wasanii huhitajika kubadilisha mtindo wao kwa kiasi fulani, wanafanya hivi ili kunufaika na ukuaji wa soko la muziki hasa katika mifumo ya kidijitali. Watu wanaosikiza muziki mtandaoni walifikia watu milioni 523 mwaka jana, huku thamani ya muziki uliorekodiwa hapa barani ikifikia dola milioni 70. Hii ni ongezeko la karibia asilimia 10 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Je, muziki wa Afrika unadunishwa huku wasanii wakipambana kujitambulisha duniani? Hivi karibuni msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania alizungumza na mwanahabari wa BBC Salim Kikeke, ambapo alimueleza mipango yake ya kukuza muziki nje ya mipaka ya Afrika, hususan kupitia albamu mpya anayoitayarisha.
Sasa hivi tutamwona Diamond tofauti. Kitu gani ambacho kinakuja pengine ukitudokeza?
Unapofanya album unajaribu kuchanganya sound tofauti tofauti, unaleta sound mpya ndani yake, una mix ili uweze kupata soko kubwa duniani. So itakuwa na mchanganyiko, lakini itakuwa ina namna tofauti. So mimi ambao watakuwa wamezoea sana.
Kuna wasanii wengine ambao umewashirikisha, unaweza kutuambia kina nani?
Yes. Yes, nimeshirikiana na wasanii wengi wengi kutoka ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Though najua kuwataja wote na kwa sio vizuri, lakini baadhi ya watu mbalimbali.
Tupe jina moja kubwa
Sio majina mengi makubwa za kusema, najua bado hatujamaliza, lakini nimefanya na wasanii wakubwa wengi mbalimbali sana. Na najua kwa sababu albamu yenyewe haijakaribia kuizungumza na kwa kidogo inatatiza, lakini nimefanya na wasanii wakubwa Afrika, nimefanya na watu wengi, Davido niko naye, niko na Wizkid pia, niko na wasanii wengi kutoka Tanzania pia, na nitafanya wasanii wengine waliokuwepo katika lebo yangu na nje ya lebo yangu. Nje ya Marekani, Swizz Beatz anasimama kama ndo mratibu executive producer wa album itakayokuwa inakuja.
wa hii album.
So kama unavyojua ukubwa wake na heshima yake kwa wasanii mbalimbali, tutakuwa na wasanii, tumerekodi na wasanii tofauti tofauti. Mke wake of course itakuwa kwenye album naye niko naye.
Atakuwa anapiga kinanda chake.
Yes, kuna kitu tumefanya naye. Kuna The Game kwenye album. Na watu wengi, Wiz Khalifa, watu tofauti tofauti.
Bane.
Of course Busta nilikutana naye, nimefanya naye pia, atakuwepo katika album. Wasanii, yes.
Busta Rhymes.
Wasanii tofauti tofauti na wengine tunahifadhi ili iwe wanasema yeah, surprise ya ili iwe na unajua unapoachia ukitoa vitu vyote na kwa kidogo unamaliza uondo.
Iwe surprise.
Lakini lengo lilikuwa kushikanisha mziki wetu na mziki wa nje, alafu kufanya kuona ni namna gani tunazidi kuingia kimataifa zaidi. As zaidi wasanii tunatakiwa kujua kitu gani tunatakiwa tufanye ili kuweze kupenetrate katika soko la kimataifa, kwa sababu sio mziki unaoimba au kupendwa sana nyumbani ndio utapendwa huku. Nitakupa mfano. Mimi nimefanya katika EP yangu kuna nyimbo kama Nawaza Nawaza, ukizungumza nyimbo nyumbani, yani ni nyimbo ilivyotoka tu namba moja hapo hapo. Nyimbo kama nimefanya Zuchu Mtasubiri imetoka mpaka sasa hivi uko nashika namba moja. Lakini ni nyimbo ambazo unajua hizo utazikonka katika soko la Kiafrika Mashariki labda na kati, ila ukiangalia ukiingia katika ma platforms makubwa yanauza sasa, unajikuta kimataifa, unajikuta nyimbo kama za kina Wanda, kina Fresh, kina Melody, like so unatakiwa mtu mjanja kwenye kutunga tenzi zako.
Na hapo sasa, kwa sababu wewe umefanikiwa kuweza kufanya hivyo, wanatakiwa wafanye nini?
Yes.
Wafikirie vipi kuweza kuingia katika soko la kimataifa? Wewe umepenyaje?
Nafikiri unatakiwa kufanya researches ya kujua watu wanataka nini wakati gani. Hicho ni kitu kikubwa, kuwa na right team.
Na kuna wakati inabidi ufanye kitu ambacho hata hukipendi, lakini ni soko ndo linahitaji pengine.
Yes.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Serikali ya Somalia imeondoa marufuku ya miaka miwili ya usafirishaji wa mirungi, yaani miraa, kutoka Kenya kufuatia mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Rais Uhuru Kenyatta na rais mpya wa nchi hiyo Hassan Sheikh Mohamud. Safari za ndege za moja kwa moja kati ya nchi hizo mbili zitaanza tena kuanzia Jumanne ijayo. Somalia ndiyo soko kubwa zaidi la kuuza mirungi kutoka Kenya. Kenya imeweka tozo mpya kwa mayai ya kuku kutoka Uganda. Wafanyabiashara wanaouza kuku na mayai sasa wanatozwa shilingi 70 za Kenya au senti 60 ili kupata idhini ya kuingiza mayai yao nchini Kenya. Haya yanajiri miezi 6 baada ya Kenya kuondoa marufuku dhidi ya kuku na bidhaa za kuku kutoka Uganda. Rais Macky Sall wa Senegal anatarajiwa kukutana na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambapo anatarajiwa kumrai kuongoza juhudi za kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi. Sall, ambaye pia ni mkuu wa Muungano wa Afrika AU, amesema Afrika itakuwa katika hali mbaya sana ya njaa iwapo mauzo ya nafaka kutoka Ukraine hayataanza tena. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde uchunguzi kuhusu madai ya kufichwa kwa vifo vya wafanyikazi wahamiaji nchini Qatar. Uchunguzi uliofanywa na idhaa ya Kiarabu ya BBC umeonyesha kuwa Qatar ina idadi kubwa ya wafanyikazi wa kigeni wanaofariki dunia kutokana na joto kali. Kama athari za mabadiliko ya tabia nchi, joto linazidi maeneo ya Ghuba. Kuna wafanyikazi wa kigeni milioni 14 katika maeneo hayo, wengi wakitokea Asia na Afrika. Wanaenda huko kwa ajili ya upatikanaji wa ajira.
Tuliongea kila siku. Alikuwa anatokwa na jasho tulivyokuwa tunazungumza kwa njia ya video, na joto lilimfanya kutokwa na damu puani.
Mume wake Sita alikuwa anaitwa Dhan Bahadur Magar. Mwaka 2015 aliondoka nchini Nepal kufanya kazi katika eneo la Ghuba. Alianzia Saudi Arabia kisha Qatar. Lakini Dhan hakufanikiwa kurudi kwa familia yake. Nchini Qatar, marafiki zake walimkuta akiwa kwenye maumivu makali na wakamfikisha hospitali ambako alifariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo.
Alirudi ndani ya jeneza, jeneza jeupe.
अलि मिल्दैन कि कुरो यो।
Haileti maana.
Mister Dhanbahadur
Siku chache kabla ya kifo cha Dhan Bahadur kulikuwa na nyuzi joto 40 au zaidi.
कुनै पनि माइग्रेन्ट वर्करहरू
Mfanyakazi yoyote wa kigeni anayefanya kazi bila mapumziko ndani ya nyuzi 40 yumo hatarini kufariki dunia ghafla.
भने।
Ndani ya miaka 15 iliyopita, zaidi ya wafanyakazi 2,000 kutoka Nepal wamefariki dunia ndani ya Qatar pekee. Utafiti wa hivi karibuni umeonyesha vifo 571 ndani ya zaidi ya miaka 8 vimetokana na mshtuko wa moyo, na zaidi ya vifo 200 huenda vilitokea kwa sababu ya joto kali, kitu ambacho kinaweza kuzuilika. Mohamed Al Obaidli anafanya kazi katika kitengo cha ajira cha Qatar ambacho kinasimamia wafanyakazi wa kigeni.
Hairuhusiwi kufanya kazi wakati wa msimu wa joto. Lazima nisisitize hili. Kama mfanyakazi mmoja akifariki dunia, ni tatizo kubwa kwetu, iwe mmoja au 1,000.
Ameeleza kampuni yoyote inayowafanya watu kufanya kazi nje majira ya mchana inaweza kuwekewa vikwazo na kutakiwa kulipa fidia. Lakini kuzungumzia suala hili inaweza kuwa ni hatari kama raia huyu wa Kenya alivyoshuhudia. Alikuwa mlinzi wa majengo yanayomilikiwa na shirika la kutoa msaada la Qatar Foundation ambalo linahusiana na familia ya kifalme ya Qatar.
Niliandika taarifa kuhusiana na kile kilichotokea. Ni ukweli wa yale tunayoyapitia kila siku. Kampuni yangu haikutaka kushughulika na mimi tena. Walinikabidhi kwa mamlaka. Walidhani nafanya kazi na vyombo vya nje ili kusambaza taarifa hizi na kuharibu jina la Qatar. Ndani ya wiki 2 za kwanza sikuweza kuwasiliana na mtu yeyote yule. Nilifumbwa macho, nikafungwa pingu, vitu vyote hivyo.
Baada ya kushikiliwa kwa mwezi mmoja na kupewa faini ya dola 6,800, Malcolm sasa amerejea nchini Kenya. Msemaji wa shirika la Qatar Foundation amesema ni lazima waajiri wafuate sheria za Qatar. Lazima watathmini athari za joto, kutoa maji baridi ya kunywa, sehemu za kivuli kwa ajili ya mapumziko na muda wa kupumzika, na watalipishwa faini pale watakapokutwa wamevunja sheria. BBC iliuliza serikali ya Qatar kuhusu kesi ya Malcolm na tuhuma kuhusu vifo vinavyotokana na athari za joto kali, lakini hawakujibu. Huku tukielekea kwenye mashindano ya mpira ya kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar, macho yote yataelekezwa kuona jinsi gani wafanyakazi wanahudumiwa katika joto hili linalozidi kuongezeka. Elizabeth Kazibure, BBC.
Tusonge mbele. Ukulima wa tunda la shokishoki yani dragon fruit umeanza kupata umaarufu barani Afrika, hususan Afrika Kusini, Kenya na Nigeria kutokana na lishe bora. Kilo moja ya tunda hilo huuzwa kwa dola 25, lakini mauzo yake bado hayajakimu hitaji la soko.
Tunda moja kuangalia soko ati lauzwa dola 13, 12 hadi dola 24. Nikasema lo. Mara ya kwanza kupatana na tunda hili la shokishoki, dragon fruit, ni mwaka wa 2003. Lilikuwa lanisumbua akili. Ili tunda nilikula lilikuwa tunda la aina gani, naweza pata wapi tena, na ningetamani kuwa nalipanda na nalikuza, niwe nikilila na nikiwa na uwezo niweze kulima kama kilimo biashara. Mnamo mwaka 2012 rafiki yangu Mchina aitwa Alex Sundebao akanipa tunda, nikaenda nikatoa mbegu kwa hili tunda nikakuza. Haya matunda kwanza hayahitaji maji mengi, hukua sehemu kamekame za nchi, na shamba letu liko sehemu hizo hizo kamekame. Zile changamoto nimepitia katika hichi kilimo cha matunda ya shokishoki, dragon fruit, yamekuwa wadudu. Sijakuwa na walimu wa kunielekeza katika hii safari. Kwa hivyo nimekuwa mimi mwenyewe ndiye mwanafunzi na mimi ndiye mwalimu.
Na iwapo ilikupita, raia wa Thailand sasa wanaweza kukuza mmea wa bangi na kuuza mazao yake baada ya serikali kuiondoa katika orodha ya mihadarati iliyopigwa marufuku. Hata hivyo, bado ni marufuku kutumia bangi kwa ajili ya kujiburudisha. New Zealand imezindua mpango wa kutoza wakulima wa kondoo na ng'ombe kodi katika hatua ya kudhibiti chanzo cha gesi inayochafua mazingira. Karibia nusu ya gesi ya methane inayochafua mazingira hutokana na kilimo nchini humo. Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, inasema ukaguzi unaoendelea wa daftari la wapiga kura umepata majina ya karibu wapiga kura 250,000 waliofariki kwenye sajili hiyo. Takriban wapiga kura nusu milioni walipatikana kuwa na vyeti ambavyo havikuwa vyao. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri.